Wewe nani Noeli?
Hii zawadi.
Toa miguu juu ya kiti.
Kila mtu ana zawadi. Si ni hiyo zawadi eh? Sasa wewe ambaye utapiga yote, ambaye hutasikiliza, yamkini zawadi usipate. Unaona leo tuko walimu wengi, naweza nikawagawia hawa watu wakala zote. Eti eh? Nitawagawia lakini. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Nasikia kwa sauti kubwa.
Nani anakumbuka tulikuwa tunajifunza somo gani? Nani anikumbushe? Tulikuwa tunajifunza somo gani? Sema sana. Ehe. Eh? Amepata amekosa? Noeli? Tulijifunza somo linalosema kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo zawadi zinaweza kutumika hapa hapa. Aliyesema kuzaliwa kwa Yesu amepata, sio eh? Kila mtu ana zawadi yake. Sio tunakumbuka somo. Huyu hapa zawadi. Huyu ndo aliyepata. Kuna sababu moja tulitaja, kwa sababu ipi Yesu alizaliwa? Evans? Kutukomboa sisi. Mwingine? Mwingine anaweza kunyosha vizuri. Ehe, haiko. Eh? Ah, Yesu alizaliwa kwa sababu gani? Eh? Mwingine? Ehe. Kwa sababu gani Yesu alizaliwa? Ehe. Kukomboa sisi wenyewe. Alizaliwa ili kutukomboa sisi wanadamu. Eti eh? Wamepata wangapi? Wawili? Tuwape zawadi zao. Yesu alikuja ili kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Nani mwingine wa kwanza Evans? Michael alijibu lakini alikosea. Michael alijibu lakini alikosea. Nitawapa wote hizi ni za watoto. Kwani haziwatoshi? Kila mtu atagawana. Tunaendelea na somo letu. Tunaendelea na somo. Mama yake Yesu alikuwa anaitwa nani? Kile halina zawadi. Jibu wote. Yeah. Tulisema Yesu alizaliwa kwa namna gani? Ehe. Bado. Yesu alizaliwa kwa namna gani? Tulisema. Ehe, basi. Bado. Yesu alizaliwa kwa namna gani? Ehe. Sawa.
Naambia na wengine waje.
Nimpe zawadi mwalimu ajibu au ngoja nimpe zawadi mwenyewe? Tulisema hivi, Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wewe linda zawadi yako. Tunaendelea. Tunakumbuka.
Halafu natulia. Wakati Bwana Yesu amezaliwa, tangazo likaanza kusambazwa. Kama mnavyofahamu kwenye vyombo vya habari, kitu kikitokea huwa tunasikia tangazo, si hivyo eh? Wanasema jamani, kuna hiki kimetokea. Tangazo likafika, jamani, kuna mtu amezaliwa. Mwalimu anatuonyesha picha nyingine hapo, atupeleka wa mashariki wakapata taarifa kwamba kuna mfalme amezaliwa, au mtu amezaliwa. Mtu huyo ni mfalme, tena mfalme wa wafalme. Sasa mamajusi wakawa wamefunga safari waende kumuona huyo mfalme ambaye ni Yesu. Wakati wanafunga safari, wakapita nyumbani kwa mfalme Herode. Mfalme nani? Atatuonyesha mwalimu, utamuona pale. Picha inayofuata mwalimu, nafikiri si ndio? Akapita kwa mfalme Herode, wakapita kwa mfalme Herode. Aimisha basi hapo kuna shida. Wakapita kwa mfalme Herode, walipopita kwa mfalme
Roma na mkuu Herode alipokuwa mfalme wa Yudea, Mungu alimtuma malaika Gabrieli kumtembelea bikira mmoja wa mji wa Nazareti. Jina lake bikira huyo aliitwa Mariamu. Malaika Gabrieli akamwambia,
Usiogope Mariamu, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utapata mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Yatawezekanaje hayo? Mimi ni bikira.
Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wa Mungu utatua juu yako. Kwa sababu hiyo, mtoto huyo mtakatifu ataitwa Mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Mariamu alifunga safari hadi mji mmoja katika Yudea kumtembelea binamu yake Elizabeti, ambaye pia kwa njia ya ajabu alikuwa mjamzito.
Wote na yeye utakayemzaa amebarikiwa. Mara tu niliposikia sauti ya kuamkia kwako, mtoto aliyetoka